Watazamaji wetu, my name is PST Maombi Mungai. God bless you for supporting what I do. Leo tunakuja kufunza about konokono, na konokono ni wakati umeota, lakini leo tutaongea about physical na spiritual. Ukiota na konokono, unastahili kuelewa ya kwamba huwa imekuwekea delay. Delay, watu ambao wanawekea mtu delay ni watu ambao waliona unaenda vizuri kimaisha, wakasikia wivu, wakasikia vinyongo, wakaona heri waende watoe sacrifice kwa mganga, ndio wakati umelala wa kutumia konokono ikuwekee delay, ndio usiweze kufikia malengo yako. Ukiota na konokono unastahili ku break that code of delay, because ukirushiwa delay huwa inawekea mtu limit, alafu diversions ya maisha yako, vile inastahili kwenda, vile mpango wa Mungu ulikuwa, wanaubadilisha kwa ulimwengu wa kiroho wa giza. Kwa hivyo unastahili ku break that code na ujitakase na damu Yesu Kristo by fasting for 3 days or 7 kulingana na uwezo wako, na utakuta hiyo konokono vile ilikuwa imetarget delay kwa maisha yako itaisha, because God is a wonderful God. Tutaingia ulimwengu mwingine ambao ni physical. Ukiota na konokono physical, no sorry, ukiona konokono physical na ikuguze kwa nguo ama mguu wako, ulimwengu wa kiroho ambao ni physical, mara mingi huwa wanakuchafua damu yako yote. Ikikuguza tu mkono ama mguu, imekuguza tu, umeitoa, ujue wale ambao walikuwa wameituma bado physical wamekuchafua damu. Kwa hivyo the time you need to pray, damu yako ni chafu, kwa hivyo you cannot connect with heaven. Huwezi connect na Mungu wetu because Mungu ni mtakatifu na huwa anaenda pahali pako salama. Kwa hivyo already wewe umechafuka, kwa hivyo hata kukaribia. Hivyo ndio ulimwengu wa giza unaweka physical na spiritual. Unakuta sasa zote umemalizwa, unawekewa delay na unaharibiwa damu yako. Kwa hivyo the time we want to face God to prayers, unakuta maombi yako hayajibiwi. I think you have learned more about konokono and snare. Wewe ambao umenitazama, Mungu akubariki na akutende mema. See more videos. God bless you for supporting us. Thank you.